Ukae Tanzania, Wakenya pia wakae pande hii, hatutaki watu kutangamana hapa. Boda tumefunga.
Wao wakasema hizi pikipiki haziwezi vuka huko, nyinyi mnatuletea corona hapa Tanzania, si ndio? Alafu wao vitu vyao hapo ukiangalia hapa Kenya ni vingi tu viko vimezagaa. Angalia kama hii gari saa hii haijashusha mahindi pale imeingia saa hii. Unajua imetoka sehemu gani? Unajua imetoka sehemu gani? Na imepita hapo tu custom imeingia hapa. Sasa hivi wewe gari ya Kenya hapo kuingia Tanzania ni mtihani.
Kisha njia za panya alafu tukavuka. Nimechukua pikipiki. Nimelipia shilingi 200 wote wanne. Ndo wakatuleta mpaka hapo Isebania stendi. Ndo tukakaa gari, tulikuwa tunaelekea Migori. Kafika hapa ndo tukashushiwa hapa kwamba sisi ni Watanzania.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atuendelee kutuzibia kabisa mpaka, ndugu yangu. Wote ni mandugu, sisi ni Wakuria na wale ni Wakuria, ni watu wetu wote. Tumeomba hata kama ni jeshi weke mpaka Nyamaranya na Motimorabu yote ifunge hiyo mpaka, tunaomba hiyo tafadhali. Hakuna mtu anataka kifo.
Those who will be harboring the people from Tanzania, the families who will be harboring those guys, they will be put on forced quarantine at their own cost.
Wanapita nayo mipaka, wanaenda kunywa pombe na wanarudi hapa, na wakisharudi hapa na mara wameenda kukaa sehemu ya pombe hapo, na hapo ndio kuna wenye Watanzania wenye wako na hii ugonjwa wa virusi ya corona.
Wanapitia vichorochoro wanaleta huku hivyo, na ndio wanatuletea corona Kenya. Na wakati Magufuli amesema kwamba eti corona iko Tanzania, shughuli zote Tanzania zinaendelea, na sisi Kenya hakuna makanisa, misikiti hakuna, shule hakuna. Sasa wametuletea shida hadi uchumi wetu umeenda chini. Sasa tulikuwa tunaomba serikali yetu ya Kenya iweke mikingamo thabiti thabiti kabisa, hao watu wasiingie nchini kwetu. Tulikuwa tunaomba hata mpaka wetu ufungwe kabisa kabisa.